Ladies and gentlemen, after much jostling, baada ya pilikapilika za mivutano mingi katika chama cha Ruto UDA, it looks like now he has settled on none other than Kithure. And this is because of so many reasons like we analyzed in our earlier video, kwamba kulikuwa na mivutano kati ya Mudavadi, Rigathi Gachagua, jamii ya Kiambu. Kwa hivyo kile kilichopo ni kwamba there are a number of reasons why he has settled on Kithure Kindiki. So in this video, I want us to look at the reason why he has settled on Kithure Kindiki. But before we do that, if you are not subscribed, this is Gachie Skyman TV. Kindly subscribe to our video, hit up the thumbs button, and for our subscribers, we are very, very grateful. So the first reason why he has settled on Kithure Kindiki is because he is coming out as a compromise candidate. He's a compromise candidate because the man is acceptable in Kiambu, he is also acceptable in Murang'a, acceptable in the general Gema community, and then even the Western, Mudavadi and Wetangula are comfortable with Kithure Kindiki. So he's just but a compromise candidate. The other reason is because he is not a polarizing man. He is not very antagonizing. Unlike Rigathi Gachagua, unlike Ndindi Nyoro, unlike Alice Wahome, this man is not controversial. This man is somehow unifying. Sio mtu ambaye anaweza kuwaganya watu, sio mtu ambaye anaweza kuwa na mielekeo ambayo inaleta sintofahamu kati ya watu. Kwa hivyo wakati ambapo anakuja hapa, anakuja kama mtu ambaye anaweza kuwaleta watu pamoja, mtu ambaye anaweza kusikilizwa na watu, mtu ambaye tunaona ya kwamba hata kuna wakati ambapo alikuwa akimtetea Uhuru katika ICC. The other reason why Ruto has settled on Kithure Kindiki is because this man is level-headed. He is sober and not controversial. When you look at him, the man does not utter any words. The man does not insult very easily. And if you look at most of the time, most of his presentations are usually academic in nature. Utaona kwamba tofauti kabisa na mtu kama Ndindi Nyoro ambaye anaropokwa na maneno yote bila kujali. Tofauti kabisa na the prince of insult kama mtu kama vile Rigathi Gachagua. Tofauti kabisa like Ruto who is mtu ambaye mwenye matusi kabisa, who is also very controversial. Utaona ya kwamba Kithure Kindiki is level-headed, sober and very cautious. He doesn't just say any word, doesn't mean any word tupa maneno, kurusha rusha maneno, sio mtu, he doesn't puke any word that comes in his head. The other reason, I think, in my view, is because Kithure Kindiki is very much educated. He's a scholar. Is not just like anybody. Sio mtu ambaye unaweza hata ukabahatisha. He's very well, well, well schooled in law, na ndio nikasema hata kuna wakati ambapo tunaona akienda katika mahakama ya kimataifa, the ICC, because he's a man of international repute. The other reason, in my view, is because this man has no political ambition. He doesn't want to be the president. He's not very ambitious because I think Ruto has learned that the deputy does not need to have ambitions, because when you appoint a deputy who has so much ambition, who has unbridled ambition like Ruto, you can be assured that this man can dislodge you from power anytime. He will outsmart you, na kile ambacho kitatokea ni kwamba hakuna wakati ambapo hutakuwa ukiangalia nyuma. You always be over your shoulder to see, trying to listen to what he or she is saying. I think these are the reasons why Kithure Kindiki is coming out as the running mate of William Samoei Ruto. Now, what are the implications of Kithure Kindiki, that is, I'm sorry for that. Kithure Kindiki, this name is confusing sometimes. Kindiki is one person who we have said is not very controversial. And one of the implications Of him being the running mate is that Ruto will lose a big chunk of the Gema nation, especially the Western nation, kwa sababu unapoangalia Wakikuyu kutoka Nyeri walikuwa wanatarajia Rigathi Gachagua, Wakikuyu kutoka Nyeri sasa wanaona wamesalitiwa. When you look at Murang'a, this issue of Murang'a question, Murang'a has not produced any presidential candidate, na ndio sababu walikuwa wanasubiri Ndindi Nyoro ama Alice Wahome. When you look at Kiambu, Kiambu is crying, Moses Kuria is crying that they have been ignored, they have been sidestepped. Unapoangalia hata Kabogo is crying also. Unapoangalia Kimani Ichung'wah pia analalamika kwamba wamepuuzwa. Implication of this is that Wakikuyu kutoka these counties are likely to move away from Ruto. The other implication is that we are likely to have a disquiet in the Gema nation generally, especially the Western people from the Western part of the mountain, kwa sababu utaona kwamba hawakuwa wameridhika, kwa sababu you find there some of these guys have taken too much time to build UDA. Others have spent a lot of money, like Rigathi Gachagua, they have been financing Ruto, and now you see they have been sidestepped. Kwa hivyo kile ambacho kinaweza kikatokea hapa ni kwamba watu hawatakuwa wakionyesha kuridhika kwao. The other thing is that Raila is likely to benefit a lot kwa sababu when you look at the reception that he's getting in Mount Kenya of late, utaona kwamba he is receiving wild reception. Tumeona Nyeri watu wakiongea moja kwa moja wakifurahia. Tuliona vile vile katika Kiambu, tuliona na tutaona vivyo katika Nyandarua na Nakuru, kwa sababu huko ndiko anaelekea mwishoni mwa juma. Kwa hivyo kilichopo ni kwamba Raila is reaping big, na kama unavyoona katika sehemu za Mlima Kenya, the Gema nation, the Gema people, akina Rigathi Gachagua, they are not talking much. Akina Alice Wahome, they have gone quiet. The guns are quiet. They are not talking the way they used to talk, and they are not even attacking Raila, especially. Sasa wanajua kwamba most likely Martha Karua will be nominated the running mate in Wamenyamaza, hawaongei vile ambavyo walikuwa wanaongea wakimtusi Raila, wakimtusi Uhuru. Kwa hivyo this is the reason why they are behaving like this. The other consequence is that Mudavadi and Wetangula are finished. They are gone completely. They are doomed. Wamesahaulika kabisa. Kwa sababu kama unavyoona, we know very well all the opinion polls are showing that UDA cannot win these elections. Kenya Kwanza, which is actually UDA in another name, ni kwamba hawezi wakashinda huu uchaguzi, kwa kumaanisha kwamba yeyote ambaye hatakuwa na nafasi muhimu katika serikali baada ya uchaguzi, mtu huyu atasahaulika kabisa, atasahaulika kama vile ambavyo mtu baada ya kuaga anavyosahaulika baada ya miaka fulani. So you only talk of the living. Kwa hivyo there will be like people have been buried and forgotten. Then the other issue is that Western will vote en masse for Azimio kwa sababu wanaona sasa hakuna cha kubahatisha, hakuna cha kufuata. And then because you see they also feel betrayed by Ruto, they feel that they are not part of Kenya Kwanza. Wataona kwamba Mudavadi amenyimwa, Wetangula amenyimwa, kwa hivyo they don't have much at stake. Na hivyo ndivyo Ruto atakuja kuweza uchaguzi ambao unakuja. The other thing is that people are likely to vote in large numbers to Kenya Kwanza. Kwa hivyo wale ambao walikuwa they had not decided they are going to vote for Ruto. So here maybe, and that is why the reason why he went for Kithure Kindiki. The other consequence is that you are likely to have voters apathy in the larger Mount Kenya, kwa sababu sasa watu they don't have much at stake, especially the western part of the mountain. Kwamba watu wengi watajitokeza kupiga kura kwa sababu wanaona ya kwamba hawana mengi ambayo wanaweza kuwa watakuwa wakipigania pale. The other consequence is that you are likely to have an emergence of rivalry between Mount Kenya East and Mount Kenya West, kwamba ule umoja ambao ulikuwa pale. Kwa hivyo watu wale Wagema, Gikuyu, Embu, Meru, And utaona kwamba watakuwa wamegawanyika pakubwa kabisa. Kwa hivyo Ruto atakuwa amefaulu kabisa kuweka ufa mkubwa kati ya Wakikuyu kuwa watakuwa wamegawanyika, and maybe this is what he want so that come 2027 he will not have a strong competitor, because as all indications are showing that Ruto is planning for the 2027 elections, not 2022. The other consequence is that this could be the beginning of disintegration of Kenya Kwanza, kwa sababu kule kutoridhika, the disquiet in Mount Kenya, kule kuonekana ya kwamba amemsaliti Mudavadi na Wetangula kunaweza kuua chama hiki, and this could be the last nail in the coffin in the Kenya Kwanza. I don't know what you think, my viewers, but my take is that Kithure Kindiki may not be the best choice for Ruto. I think he had better choices. But when you come to Azimio, Azimio may have the last laugh. And as I said in many of my videos, is that when you look at, if this is what is going to happen, I repeat it again, that Raila will have Ruto for breakfast on August 9. I'm your host, Gachie Skyman TV, and have a great day.